Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Hamadi Hamis Chande, amewataka mabalozi wa heshima kwenye sekta ya mazingira kutumia nafasi waliopewa kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa kuhifadhi na kutunza mazingira kwa ajili ya vizazi vya sasa na vya baadaye. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kuwajengea uwezo mabalozi wa heshima unaowajumuisha wasanii, wanahabari, viongozi wa dini na watu maarufu, naibu waziri huyo amesema ni vyema mabalozi hao kutumia nafasi waliopewa kuhakikisha jamii inapata elimu juu ya umuhimu wa kuhifadhi mazingira.
Nyinyi wote ni mashahidi kwamba wataalamu wa mamlaka ya hali ya hewa wamesema kwamba mvua mara hizi itapungua kwa kiasi kikubwa sana. Haya ni matokeo ya utumbuaji wa mazingira. Wasimamizi ni sisi. Hatotoka mtu nje ya nchi aje asimamie mazingira yetu. Mazingira yetu tunayasimamia sisi wenyewe. Kwani wanadini wanatuambia, wasomi wanatuambia kwamba mnusuru ndugu yako anayedhulumu na anayedhulumiwa. Sasa balozi, wewe hiyo ndio miongoni mwa kazi yako moja ni hiyo, unaenda kumnusuru dhalimu na madhuluma.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mary Maganga, ameeleza umuhimu wa kuwepo kwa mabalozi hao kwenye jamii.
Wengi ni watu ambao wanashiriki shughuli mbalimbali za jamii, wengine ni viongozi kupitia kuwa wabunge, wengine ni wasanii wa tasnia mbalimbali, wengine ni watangazaji. Hiyo mpo, tuko na nyinyi, lakini nyie hata mtufahamu. Kwa hiyo kwa namna hiyo nyie ni watu maarufu na ni watu muhimu sana katika shughuli hii, na ilionekana ni vema tushirikiane na nyie.